Na katika mahusiano yetu ya mapenzi mambo hubadilika leo ama kesho, na ukajipata sasa unapendana na mtu ambaye tayari ana mtoto ama pia alizaa mtoto akiwa ni mume kule kwengine.
Mtoto na wengine watoto, acha mtoto, watoto. Mtoto pia nsahali.
Unajua kuna ndugu yangu mmoja, lakini wacha nijitulize.
Mm. Usitoe siri za nyumbani mka.
Unaona.
Okay,
Lakini kuna unaweza kupata mtu ameoa mtu ana watoto sita, watano.
kwa raha zake. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Lakini nyinyi mkaanza kusema sema, lakini mwenyewe ajua napata nini.
Mimi najua mtu ambaye ameolewa akiwa na watoto wanne, na yule mume alikuwa hajaoa kabisa,
Mhm. Naam. Hala hajazaa wala hajasingiziwa kama alizaa.
alikuwa hajaoa kabisa, hana hata mtoto wa kusingiziwa, na mpaka hivi sasa wako pamoja.
Wote wako magotini,
Amekuja amemzalia watoto wawili, wanaishi vizuri. Hivyo ana watoto wangapi? Sita.
wawili wa huyu jamaa.
Wawili wa huyu jamaa ambaye yuko naye sasa na wanne wa kutoka ndoa hiyo nyingine.
Mhm.
Kwa hivyo ni maelewano. Tunauliza, je, wewe msikilizaji unaweza kuoa ama kuolewa na mtu ambaye alikuwa tayari amezaa na mtu mwingine? Unaweza kuoa ama kuolewa na mtu ambaye tayari alikuwa amezaa na mtu mwingine?
Ndio mwana nakumbuka jana tukizungumza, alafu tukasema ndio hapo sasa mkala ushamwongo kwenda wa mke mwingine untulia.
Eh. Mhm. Mhm.
Alafu sasa yule wa kwanza naye alikuwa kwa na mtoto saa 8 usiku.
Mm. Wapigiwa simu, mtoto mgonjwa.
Ii! Eh, na usiposhika asubuhi wa kuraukia, hushiki simu, kwani nini?
Mm. Balaa. Ama familia yako yote wanapigiwa simu, wanaambiwa mwambieni ndugu yenu mtoto mgonjwa huku hata kushika simu ya nini yote.
Mtoto wako huyo. Mwana mimi unayajua jua wewe. Eh,
Tutazungumza mengi, bila shaka ni mada moto, mada ya reality, manake ni ukweli ambao huko huu.
basi maki hivi sasa mahusiano ni mengi.
Mm?
Kwa sababu watu wanatibuana sasa. Siku hizi watu wabembelezani.
Ah, watu siku hizi hawana subra, hakuna subra.
Hawabembelezani. Nikijaribu nikiona viendi ash.
Mm. Waambiwa penzi ni kama matatu, ukishuka mwenzako anakaa.
Ah, namuona Njani anasema "Eh."
Ah, basi. Joseph Njani tayari kutuletea, anatuletea nini?
Ulimwengu wa fulusi.
Ulimwengu wa fulusi. Bila shaka tueleze biasharani kuna